Sana mtazamaji wa IAA TV, siku nyingine tena tunakutana kwenye michezo kutazama zaidi kitu gani hasa ambacho kinaendelea huko, na miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimejiri jana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Matokeo tuko nayo hapa na tathmini ya kile ambacho kimetokea tutakujuza hapa. Lakini Simba na Yanga tayari wameshawasili kwenye mataifa ama nchi ambazo wapinzani wao wanapatikana kwenye kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Sofia Mwilano, nitakuwa na wenzangu Raymond Patrick pamoja na Deodat Nyalusi Mtonya watakaotupitisha kwa kina zaidi kwenye taarifa hizo, bila kusahau uchambuzi ama taarifa zote ambazo zinaendelea kwenye masuala ya kimichezo kimataifa. Karibu sana, usiondoke. Na utuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kuhusiana na mada zote ambazo tutakuwa tunazizungumzia hapa. Zile za kimichezo tu ndizo ambazo nitakuwa na nafasi ya kuweza kuzipitia. Nje ya hapo, kwa kweli, kwa wale ambao watakuwa wananitumia ujumbe nitakuwa na sitaweza kuzijibu. Kwa hiyo hapa tunazungumza zile taarifa tu za kimichezo, na kama ambavyo nimekujuza kwamba Raymond Patrick pamoja na Deo wako humo ndani kuhakikisha kwamba tunalisukuma gurudumu hili kuanzia hivi sasa tangu dakika 45 mpaka pale itakapotimu saa 7 kamili mchana. Deo pamoja na Ray, habari za wakati huu? Tunaelekea kwenye mchana mchana hivi.
Yeah, mambo yako poa lakini sijakuzoea hivi.
Yaani kuwaje?
Naona leo uko down. Wenyewe wazungu wanakuambia uko down. Yeah, sio shida nini?
Utafuta hela, sio kila muda unachangamka.
Aha.
Ukiwa na hela, yani unacheza according to beat.
Au unajua siku hizi vijana wanasumbuliwa na mambo mawili, pesa na mapenzi. Lakini mapenzi ndo yanawasumbua zaidi kwa sababu pesa ndo inasababisha watu wengi wasumbuliwe kwenye mapenzi.
Na unasumbuliwa kwa hiyo.
Ah, mimi hapana.
Basi mwenyewe hamna kitu ambacho kinanisumbua.
Mimi shemasi.
Okay. Okay, sawa. Ray, mambo? Sawa. Tunaanza moja kwa moja kuzitazama taarifa zetu, na kitu ambacho tunaanza nacho hapa ni kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ambapo jana iliendelea kwa michezo miwili. Tabora United wakiwa nyumbani walivana na Kagera Sugar, mechi ambayo ilitamatika kwa Tabora kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezo wa tatu huu Kagera anapoteza, lakini Fountain Gate dhidi ya Ken Gold mechi ilipigwa, ilikuwa moja kati ya game tamu sana. Ken Gold walitangulia, lakini Fountain Gate katika ardhi nyumbani wakaja na comeback ya maana, wakaweza kuondoka na ushindi wa alama 3 na mabao 2-1. Mechi ikawa imetamatika. Ni tuanze kwa upande wa mechi ya Tabora dhidi ya Kagera, moja kati ya mechi ambayo ilizungumzwa sana na uzito of course alipewa Tabora kutokana na Kagera kuwa na mwenendo mbovu tangu kuanza kwa ligi. Hii inatoa taswira gani? Kwanza kabisa mchezo ulikuwa wa namna gani kwa ambaye alibahatika kushuhudia, na pengine Kagera walikwama wapi mpaka Tabora wanafanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0?
Kwa sikubahatika kuangalia mchezo wote, nilijaribu kuangalia baadhi ya matukio. Kitu ambacho nakiona ni makosa yale yale ambayo Kagera wamekuwa wakiyafanya kwenye, especially tuliona ile mechi ya Yanga wakafungwa goli 2, na ni makosa yale yale ambayo walikuwa wameyafanya pia kwenye mechi ya jana. Kuna uwezekano labda ni aina ya wachezaji ambao wako Kagera au aina ya mwalimu ambayo wako naye. Kuna vitu haviko sawa, lakini kwa timu kama Kagera hatukuitegemea kuona timu ikiwa katika hali kama hii, kwa sababu ni timu ambayo tayari kwenye ligi ina almost msimu wa 10 au 15. Lakini ukiangalia msimu huu imeanza vibaya kuliko misimu yote ambayo mitangia nimeweza kuifahamu Kagera Sugar. Na unaweza kuwa ni msimu mbaya kwa Kagera na probably unaweza wakashuka daraja kwa sababu hii ni mechi ya tatu mfululizo na unafungwa game zote tatu. Kwa maana yake sasa hivi ni timu ambayo inashika mkia. Jana wakati tunazungumza hapa nilitabiri kabisa nikasema mimi kwa asilimia kubwa nawapa Tabora kulingana na namna ambavyo kwanza walicheza na ile mechi na Simba. Ni mechi ambayo ilikuwa na uzito wa hali ya juu, lakini pia namna ambavyo walicheza na Namungo kushinda ugenini. Lakini pia jana walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani wakafanikiwa kushinda goli 1-0. Kwa hiyo Ushindi huu umewatengenezea confidence kuelekea mechi zinazoelekea, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mechi ya kwanza tu ilivyoanza ilikula chuma 7 kama sikosei, walicheza na Azam. Kwa hiyo na iliwapelekea hata kukaribia kushuka daraja, lakini baadaye wakaja kujipanga na sasa hivi wana pointi 6. Kwa hiyo namna vile ambavyo unaanza ligi inakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuja kumaliza katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ushindi wa Tabora maana yake unawatengenezea au unawapa pia confidence yao kuendelea kupambana katika mechi ambazo zinaendelea. Lakini kwa Kagera Sugar kuna matatizo, nadhani tatizo kubwa ni la wachezaji, lakini kwa namna ambavyo hali inavyoonekana mwalimu tunaweza tusimuone hata katika mechi zinazokaribia, kwa sababu nilisema hapa katika timu ambazo zilifanya pre-season nzuri kabisa msimu uliopita ni pamoja na Kagera Sugar. Walisafiri, walienda Uganda, walicheza mechi 3, lakini katika hizo mechi 3 mechi moja tu ndio walifanikiwa kushinda, the rest wali draw. Kwa hiyo hata ukiangalia pia pre-season yao haikuwa nzuri kivile, kama haikuwa na matokeo mazuri, japokuwa kwenye pre-season huwa tuangalie zaidi matokeo, tunaangalia namna ambavyo timu inajitengeneza kwa ajili ya kuelekea msimu uliopita. Kwa hiyo reflection ya mechi za pre-season ndio ambayo tunaiona mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kusema katika mechi 6 ambazo Kagera wamecheza, wamefanikiwa kushinda mechi moja tu ambayo kwenye pre-season. Yeah. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Kagera bado ana kazi kubwa sana ya kufanya kwenye huu msimu, kwa sababu kama msimu unaanza tu unapoteza mechi 3, maana yake tayari point 9 umeshazitupa. Na hapo imebakia michezo 28 ambayo ndio kwa Kagera maana yake sasa imebakia michezo 25 na
Kagera 27.
27.
27. Kwa maana kama umebakisha michezo 27, maana yake ili uweze kubakia kwenye ligi natakiwa uwe at least na point kuanzia 35 ndio una advantage ya kubakia kwenye ligi. Kwa hiyo kama sasa hivi una pointi 0 na unakuja kukutana na timu zingine ambazo hujacheza nazo, kwa sababu ukiangalia Kagera hajacheza na Simba, hajacheza na Azam, hajacheza na Singida Fountain Gate, hajacheza na KMC, Dodoma Jiji. Hizi ni timu ambazo zina wachezaji ambao wana quality kubwa na wachezaji ambao wana viwango vya juu kuliko Kagera. Kwa hiyo unaweza kuona kama umecheza na timu ya Tabora ambao kiuhalisia wewe umeipita experience kwenye ligi na inakufunga, tayari unajitengenezea mazingira magumu.
Sawa, Ray, tuzungumze kama uliweza kushuhudia mechi ya jana. Deo amezungumza, lakini nataka kufahamu kwa kile ambacho kimetokea jana, pengine madhaifu ya Kagera katika ardhi ya nyumbani yalikuwa wapi na Tabora walikuwa bora wapi mpaka wakaweza kuhakikisha kwamba alama tatu zinasalia kwenye ardhi yao ya nyumbani.
Kwanza ni Tabora ndo alikuwa nyumbani. Yeah, unajua ukiangalia kama Tabora namna wanavyocheza kwa namna moja ama nyingine, kwangu mimi nilisema tangu siku ya kwanza hapa, mimi nitakuwa nashabikia Tabora msimu huu. Tabora United, mimi ni Tabora United msimu huu. Kwa nini? Namna wanavyocheza, umeona jamaa wamefunga goli 4 na Simba, lakini from that time tangu wafunga mabao 4 na Simba hawajaruhusu bao kwenye mechi yoyote ile mpaka sasa hivi. Kwa nini hawajaruhusu? Quality ya kikosi chao kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi kwa maana goalkeeping mpaka eneo lao la attacking, kwa sababu wana mshambuliaji mpya ambaye wamemnunua sisi ni KVZ kama sio, kuna klabu moja hivi ya Zanzibar. Umeona yule yes, yule anaitwa somebody Mwalimu hivi, umeona.
KVZ.
Ukiangalia yule jamaa alikuwa ni miongoni mwa goal scorer wazuri kule Zanzibar. Amekuja huku within ya 3 matches amescore tayari goli 2, kwa anaendelea pale alipoishia, umeona. Though kwangu mimi Tabora I think wana shida nyingi. Kagera wana shida nyingi. Shida yao ya kwanza benchi lao la ufundi ndio shida yao ya kwanza. Umeona? Hakuna ile connection miongoni mwao pia. Umeona? Kwa sababu wao wanaonekana, ukimsikiliza CEO wa Kagera yeye anasema wanaamini kwenye project ya vijana, wanaamini vijana wanacheza vizuri. Lakini ukimsikia mwalimu naye atakwambia wachezaji tulionao wala hawana experience na nini. Umeona? Labda pengine wanatengeneza kikosi, lakini anatakiwa ujue pia wakati wanatengeneza kikosi kuna watu wanahitaji point tatu zako hizo zote wanazitaka. Umeona? That's why unaona saizi wana mechi 3 hawana hata point moja. Na unlucky pia kwao sio tu kuwa na point, hata bao hawajafunga bao lolote lile. Umeona? Kwa hiyo I think Kagera miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu sana ni hiyo benchi la ufundi, lakini Hata aina ya wachezaji walionao pia sio wachezaji ambao wana experience kwenye ligi yetu, umeona. Ukiondoa experience, hata ile quality, yani kwenye kikosi cha Kagera quality tunaiona kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano ukiangalia kwenye mechi zao tatu walizocheza, eneo la katikati ndio linaonekana lina quality sana. Eneo la backline, eneo la attacking halina quality yoyote ile. Kwa hiyo ni kama vile mzani upo katikati. Huku ukiumba, huku ukiumba unaangukia popote kule. Though unaona that's why wanaruhusu mabao hapo. Na kitu kingine mabao wanayoruhusu ni ya tuseme yanafanana, ni aina ile ile. Mabao wanaruhusu ni aina ile ile. Though ukiangalia kwangu mimi wana shida kubwa zaidi kwa hao Kagera Sugar. Lakini kwa Tabora United tulizungumza hapa kuna kipindi tulitaja almost wachezaji 9 ambao hawakuwa na vibali kwa kucheza kwenye Kagera Sugar kwenye timu ya Tabora United. Mwana though that's why unaona saizi day to day baadhi yao wameendelea kupata hivyo vibali, wanacheza na unaona timu iko compacted, ina score na nini, umeona. Kwa hiyo acha tuone, lakini kwangu mimi I think Tabora United is among the best team kwa msimu huu ambazo pengine hatukutarajia. Kwa sababu nakumbuka mimi is among of watu ambao walisema hapa kwamba pengine Tabora United msimu huu, mwaka jana wacheza playoff, msimu huu wanaweza wakashuka moja kwa moja, lakini pengine Tabora United inaweza kumaliza zile nafasi 5 za juu kwa msimu huu. Yeah.
Sawa, kwa tafsiri ya haraka haraka kwa hiki ambacho kinatokea ni kwamba Kagera Sugar licha ya kuwepo kwenye ligi kwa muda, lakini matokeo haya yasiyoridhisha, Deo, yanakupa taswira gani? Tutarajie anguko kwa Kagera au ni mapema sana kulizungumza hilo?
Kwanza wanasemaga dalili ya mvua ni mawingu. Na kupoteza mechi tatu tayari ni dalili ambayo inakuonyesha kwamba wewe msimu huu ni tiatia maji. Maanake sasa hivi msimu ukisema uishe, leo ghafla tu msimu umeisha, maanake obvious Kagera anashuka daraja. Kupoteza mechi tatu kwa asilimia kubwa mimi naona ni msimu mbaya kwa Kagera kwa sababu tayari umeshapoteza mechi tatu, pressure inaanza ndani ya timu, inaanza kuanzia kwenye uongozi, inashuka taratibu kwenye benchi la ufundi na inashuka mpaka kwenye wachezaji.
Wachezaji
Na namna ambavyo hizi timu zetu zinaweza uwezo kukabiliana na pressure ni mdogo sana. Kwa hiyo ile pressure tayari moja kwa moja ina affect team. Na kitu ambacho kikubwa nachokiona hapa sasa hivi kitakachotokea ni mwalimu kufukuzwa. Maana yake ukimfukuza mwalimu sasa hivi unamleta mwalimu mwingine mpya ambaye atakiwa tena aanze kuwa na
atahitaji time na yeye mwenyewe.
atahitaji time, lakini pia itabidi atumie mechi labda 4 mpaka 5 kwa ajili tu ya pre-season yake yeye. Lakini sasa muda huo kama leo alivyozungumza, unatafuta mwalimu mpya au nyinyi mnaendelea kujitafuta, wenzenu wanawatafuta na nyinyi. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza mnajikuta tayari mnapoteza direction katikati ya msimu. Na ukiendelea tena kupoteza mechi, maana yake watu wengine wanakupita na wewe mpaka uje ukae sawa, sio leo. Kwa hiyo mimi naona kabisa msimu huu kuna timu ambazo naziona kabisa probably zinaweza zikashuka daraja mapema kabisa. Moja kati ya timu hizo ni Ken Gold pamoja na Kagera Sugar. Hizi ni timu ambazo na uhakika kabisa, yani naziona kabisa zikiwa zinashuka daraja msimu huu kulingana na vile ambavyo wameanza msimu. Yeah.
Leo nani? Ray tuzungumze. Tumezungumza kwenye upande wa kwamba kuna masuala sijui ya viongozi na vitu kadha wa kadha ambavyo vinapelekea hiki kinachotokea hivi sasa. Lakini kwa Kagera wenyewe unavyowatizama, ni kwamba wamekutana na wapinzani ambao wako juu zaidi kuliko wao, na kwamba wachezaji ambao wao wako nao ndani ya kikosi kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kutoa kile ambacho makocha lakini pia viongozi wanatamani kukiona kwa wachezaji hao ndani ya uwanja.
Kwa mechi za hizi mechi tatu walizocheza wote timu zote mbili, yes. Naweza sema ni kwa namna moja ama nyingine wamekutana na timu ambazo ziko juu yao kiuwezo. Ziko juu yao kiuwezo kwa namna gani? Kwenye yale maeneo matatu muhimu uwanjani, kwa maana ya backline, defensive na attacking. Kwa sababu unaangalia, unamzungumzia Kagera ambaye hajapata goli lolote lile, lakini ameruhusu goli kwenye almost kila mechi. Kwa hiyo hii inakudhihirishia wazi kwamba timu walizocheza nazo ni nzuri kwenye kuataki, ni nzuri pia kwenye kudefend na ni nzuri pia kwenye kucheza kumiliki mpira, umeona. Lakini Kagera ni wabovu kwenye maeneo yote hayo kwa timu zote zilizocheza nazo, kwa sababu Kagera is almost amekuwa dominated kwenye mechi zote tatu, umeona, amekuwa dominated.
Ukiondoa Yanga ambayo unaweza sema labda sio daraja lake, lakini hata Singida Black Stars ambao na wenyewe kikosi chao ni kipya sana, still bado Kagera alishindwa kucheza mpira, umeona? The same tu jana, still bado Kagera alishindwa kucheza mpira. Kwa hiyo unaona unazungumzia Kagera ambayo kwenye performance wise timu walizocheza nazo zote almost zimewazidi kila kitu, umeona? Lakini ukizungumza issue ya benchi la ufundi ama nini, sina imani sana, yani siwezi kusema sana kwamba labda Kagera wana mwalimu mbaya au vipi, lakini it's upon to wao wenyewe uongozi pamoja na benchi la ufundi kuamua sasa tuendelee kumpa muda zaidi mwalimu au mwalimu aachie ngazi, kwa sababu mpaka sasa hivi Deo si Maxime si hana kazi.
Yeah.
Maxime si ametoka Singida Black Stars, hana kazi.
Kuna Mgunda pia yupo.
Kwa hiyo maana wanaweza wakaamua kuopti mwalimu mwingine, lakini kabla ya kuopti kwenda kwa mwalimu mwingine wanatakiwa waangalie aina ya wachezaji walionao.
No, Maxime ana timu.
Wanatakiwa wahakikishe kweli shida ni mwalimu au shida ni wachezaji walionao. Kama shida ni wachezaji walionao, waangalie namna ya kuongeza morali kwenye kikosi, walau kutafuta pointi walau hata pointi 15 kuelekea mpaka nusu ya msimu na katika, walau hata pointi 15. Alafu mwezi wa kwanza waangalie namna ya kuboresha kikosi chao ili watafute pointi zaidi za kuto kushuka daraja, kwa sababu mpaka sasa hivi tulipo kiuhalisia wana possibility kubwa ya kushuka daraja. Waingereza wanasema timu inayolose tatu za mwanzo ina zaidi ya 80% ya kushuka daraja, na huo msemo kwa ligi kuu ya Uingereza umefunction kwa zaidi ya 80%. Timu nyingi zinazopoteza mechi tatu za mwanzoni zina nafasi ya kushuka daraja. Kwa mfano mwaka huu Deo Imake Everton wale wana possibility ya kurudi huko chini, umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwa Kagera Sugar maybe tunaweza tukafanya application ya huo msemo kwenye kikosi chao, kwa sababu timu hawapati hata mabao yani, umeona? Lakini ukiondoa kuto kupata magoli tu, hata kupiga mashuti walau yaliyolenga lango yani, Kagera bado sisi wamekuwa wame struggle kwenye hilo eneo. Kwa hiyo unaangalia unaiona ni Kagera ambayo ina msimu pengine ndio ina msimu mbaya kuliko misimu yote. Anaweza akamfuata ndugu yake Mtibwa Sugar.
Sawa, tuzungumze pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa upande wa Fountain Gate na Ken Gold, mechi ambayo ilitamatika kwa ushindi wa bao 2-1 kwa Fountain Gate, na Ken Gold wao ndio walianza kufunga dakika za mapema kabisa, lakini Fountain Gate wakaimarika na kutumia vizuri nafasi ambazo waliweza kuzipata na kuweza kufunga. Ilikuwa ni mechi ya aina gani kwa ambaye amepata nafasi ya kuitazama zaidi kwa upande wa Fountain Gate, kama ambavyo watu wanawaimba kwamba huenda wakamaliza kwenye zile nafasi 4 za juu? Wameendelea kudhihirisha hicho kwa Ken Gold. Ken Gold wanapoteza mechi ya pili. Tusema kwa hii walau wamejitahidi kidogo, wameweza kupata chochote kitu. Mechi ya kwanza nakumbuka walicheza na Singida Black Stars, wakawa wameweza kuruhusu kichapo cha bao 3
Yeah.
3-1.
kwa 1. Okay, sawa, 3-1. Kwa ni mechi ya pili ambayo wanafunga. Kupata magoli lakini hupati ushindi. Hii inatoa tafsiri gani kwa upande wa Ken Gold?
Ken Gold wanachotuonyesha ni kwamba wao pia wana uwezo wa kufunga, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kufungwa. Kwenye hizi mechi mbili ambazo wamecheza mpaka sasa hivi, kila mechi wameweza kufunga goli. Kwa hiyo mpaka sasa wamecheza mechi mbili na wana magoli mawili. Kwa hiyo ukiangalia tena mechi ya kwanza na Singida Black Stars, wao ndio walikuwa kwanza kutangulia kufunga. Japokuwa baadaye uzoefu wa Singida, wachezaji wa Singida ndio ulikuja kuwagharimu zaidi, wakaja kuruhusu kufungwa. Hata ukiangalia mechi ya jana, wao ndio walitangulia kufunga, lakini makosa ambayo walifanya wakasababisha penalty. Goli la pili ukiangalia ni goli la uzembe kabisa, mabeki walishindwa kuumaki ule mpira, yule mchezaji wa Fountain Gate akafunga. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho nakiona kwa Fountain Gate, ukiangalia wao mechi ya kwanza hawakucheza kwa sababu walikuwa na changamoto za kiusajili, lakini mechi ya pili walicheza na Simba kaja walifungwa goli 3. Angalia baada ya hapo wamecheza na Mungu ameshinda. Kwa hiyo mechi ya pili ya mechi ya tatu kwao wanacheza wanashinda. Kwa maana yake ni mechi ambayo ina kadiri siku zinavyoendelea kwenda kuna kitu ambacho kwenye timu wanaendelea kukitengeneza. Tunaweza kusema Fountain Gate wanafanana kabisa na somehow na Tabora, namna ambavyo walianza ligi na ligi inavyoendelea kuna hatua ambao wanaendelea kujitengeneza. Lakini Ken Gold Ni ugeni wa timu, lakini pia ukiangalia kikosi chao hakina wachezaji wengi ambao wana experience ambao walisha kucheza ligi kuu. Kwa hiyo pia kuna somehow inakuwa ina cost zaidi kwenye hii michezo ambayo wanacheza. Ni timu ambayo kweli wanashambulia vizuri, wanafunga, lakini namna ile ya kujilinda ndio inakuwa changamoto. Unajua kuna namna ambavyo mnakuwa mnacheza, mnakuwa tunasema ule mchecheto kwamba mnataka kwenda kushambulia, lakini mnasahau kwamba huku nyuma nako mnasahau kufunga milango.
Mlango.
Kwa hiyo wenzao wanapokuja wanatumia yale madhaifu yenu ambao mko nao. Angalia jana goli la pili ambalo wanafungwa, namna ambavyo ya kumark imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ligi yetu, sio tu kwa Ken Gold. Timu nyingi sana zinakuwa zinafungwa, especially unajua ukiangalia hizi timu ambazo zinacheza mashindano ya kimataifa, magoli mengi sana ambayo tunafungwa ni set pieces.
Yeah, of course.
Sawa, hata goli la jana mpira umepigwa, mabeki wameshindwa kuruka kichwa kutoa ule mpira.
Aruka mwenyewe.
Mtu kwa wameshindwa kuruka, mpira umetua chini, limefungwa goli. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yanafanyika. Ukikutana na timu za madaraja ya chini, yale makosa unaweza usiadhibiwe, lakini ukikutana na timu ambazo zimekuzidi madaraja au zina wachezaji ambao wana quality fulani, wanatumia yale makosa kukuadhibu. Kwa hiyo kwa Ken Gold pia inatakiwa wao wawe pia makini kuelekea huu msimu na kuelekea, kwa sababu mechi ya pili mnapoteza, hujacheza na Simba hapo, hujacheza na Yanga, hujacheza na Azam, hujacheza na timu KMC. Kwa hiyo kama unacheza na Fountain Gate ambao nao pia yenyewe inajitafuta na bado inakufunga, kwa hiyo inatakiwa pia nao pia wawe makini kuelekea huu msimu, la sivyo wanaweza karejea kule kule walikotoka.
Ndio umezungumza swala la muda kwamba Ken Gold ni swala la muda wao kuweza kukaa sawa. Ukiangalia namna ambavyo timu zote zimejipanga na zimefanya maandalizi kuelekea tangu kuanza kwa msimu huu, unaona Ken Gold wako na huo muda wa kujiandaa, kujiweka sawa mpaka watakapotiki na kuanza sasa kufanya vizuri na kupata matokeo, au maandalizi walitakiwa wayafanye mapema zaidi pale tu walipojua kwamba wanapanda kwenye ligi?
Unajua shida ya Ken Gold ni kwamba wachezaji ambao ndo msingi wa timu ambao waliipandisha timu wengi waliondolewa, umeelewa? Kwa maana yake wakaletwa wetu wachezaji wengine wapya. Sasa changamoto ni kwamba ambao naionaga mara nyingi kwenye hizi timu zetu ni kwamba hatuwaamini wale wachezaji ambao tuko nao. Unajua kwenye ligi yetu ya Tanzania kuna wachezaji ambao wana quality na kuna wachezaji ambao tuseme labda ni wako tu kwenye form kwa muda fulani. Na mimi siku zote nasemaga hapo, ukimchukua mchezaji wa ligi daraja Championship na wachezaji ambao wanacheza ligi kuu, kuna somehow kuna baadhi wa Championship wanawazidi viwango ambao wako kwenye ligi kuu, na wengine ambao wako kwenye ligi kuu na wale kwenye Championship kuna somehow wana viwango vyao vinalingana kabisa. Tofauti tu ni madaraja. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa wachezaji ambao walisaidia kupandisha Ken Gold baadhi walikuwa na uwezo kabisa kuja kuisaidia timu, lakini sasa unapowatoa wale wachezaji alafu unaenda kusajili wachezaji wengine kuleta kwenye kikosi, unampa kazi tena mwalimu ya kuanza kutengeneza timu mpya kuelekea msimu unaokuja. Sasa wewe unapokuwa unamseta wachezaji wapya alafu unataka kushindana, kwanza kumbuka kwamba lazima hao wachezaji wapya ambao umewasajili kwenye kikosi lazima utengeneze muunganiko waungane. Huo muda ambao unatumia kutengeneza huo muunganiko, au timu zingine ambazo wanacheza nazo tayari kuna baadhi wameshajipata. Ukikutana nao ndicho kinachotokea. Au hizi timu zingine zinaweza kuwa labda hazijajipata, lakini quality ya wachezaji ambao kwenye timu zao ni kubwa kuliko kwenye timu yako wewe. Wanaweza wasicheze vizuri, lakini mchezaji mmoja mmoja akaja akaamua matokeo. Ni kitu ambacho unakikuta kwenye timu hizi timu ambazo zimecheza na Ken Gold. Angalia kwa mfano ile mechi na Singida, ile goli la ilikuwa ni goli la pili nadhani ambayo Singida nani Ken Gold alifungwa. Alikuwa goli la kitimu, lakini ni mchezaji tu mwenyewe alikuwa na mpira katikati ya uwanja, aliamua kupiga shoot kwa sababu aliona anaweza akafunga. Kwa hiyo ukiwa na quality ya wachezaji kama wale, wanaweza kubadilisha matokeo muda wote. Jana pia angalia goli ambao wanafungwa Ken Gold, hauwezi kusema labda kama ilikuwa ni goli la kitimu, hapana, ni uwezo tu wa mchezaji mmoja ambaye alikuwa anaona nafasi ya kufunga akaamua kufunga. Kwa hiyo vile ambavyo nyinyi mnafanya makosa, timu pinzani inaweza ikawa ni dhaifu, lakini kuna wachezaji ambao wao wanaweza kufanya maamuzi, yale maamuzi yakakugharimu wewe. Kwa hiyo kwa upande wa Ken Gold nadhani ni maandalizi yao kuelekea msimu ndio walikuja kwa cost, lakini pia Tunasemaga hizi timu ambazo zinapanda daraja, unapokuwa unapanda daraja usitegemee kwanza labda kumaliza nafasi ya 4 au nafasi ya pili, hapana. Wewe cha kwanza fikiria tu kwanza kuweza kubakia, kutafuta point ambazo zitakusaidia wewe kumaliza kusalia kwenye ligi.
Kusalia kwenye ligi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ukicheza nazo, sawa wanacheza na Singida Fountain Gate ambayo amekuzidi, lakini unaweza ukapambana ukatafuta draw. Ukicheza na timu kama labda Fountain Gate, of course mmelingana baadhi ya wachezaji, unaweza ukajitahidi ukashinda au ukaona kabisa jamani, sikilizeni, dakika kadhaa tukipata goli sisi uwezo wa kukabiliana nao wale sisi hatuna, tufanyeje? Tutafute goli, tujaribu kupaki basi, tulinde tu ushindi, kwa sababu ukishinda kwenye mechi kama hizi zinakutengenezea confidence kwanza kwa wachezaji, lakini pia zinakusaidia wewe kukupa point ambazo zinaweza kukusaidia usishuke daraja.
Raymond, kwako wewe, kwa hiki ambacho Deo amekizungumza kwa upande wa Ken Gold, ni miongoni unaiweka kwenye orodha ya timu ambazo zitakuwa na wakati mgumu sana msimu huu ikiungana na Kagera Sugar?
Kwangu mimi 50% yes, 50% no. 50 yes, 50 no. 50 yes, 50 no. Kwa nini? 50 ambazo naungana na Deo ni namna Ken Gold anavyocheza na aina ya mabao anaruhusu. Umeona? Yaani wamekuwa easy sana kwenye kufungwa. Lakini nasema 50% no kwa sababu gani? Ken Gold pia wanaonyesha wana uwezo wa kupata magoli. Wamecheza mechi mbili wamefunga magoli mawili. Umeona? Kwa kama atajirekebisha kwenye eneo la defense, kwa maana ya kuanzia midfield kushuka chini, pengine mambo yanaweza kuwa tofauti kwa sababu si wanaweza kufunga. Kama mnaweza kufunga na namna defense yenu ikiwa solid, kwa kuna mechi unaweza kukuta unafunga goli moja, mechi inaisha hivyo, unachukua pointi 3. Umeona? So, lakini kuna kitu ambacho pengine in one way or another nilikuwa natamani sana kukiongelea hapo. Unajua sometimes sisi saizi ni ligi namba 6 Afrika. Umeona? Na tumetoka kuwa namba 5 mpaka namba 6. Miongoni mwa reason ambazo zilitufanya tuwe ligi namba 6 ni miundombinu. Alizungumza kabisa rais wa TFF, miundombinu. Umeona? Lakini kiuhalisia miundombinu kwa sasa hivi I think tunaweza tukaenda kutia aibu zaidi huu msimu. Kwa mfano, niangalie jana mechi ya Ken Gold na wale Fountain Gate. Ken Gold sare zao zote zina wadhamini wawili tofauti. Sare ya juu na ya chini na wadhamini wawili tofauti. Sare yao ya juu ni Puma, sare yao ya chini ni Nike. Mimi I have never seen things like that kwenye mpira wa miguu. Sijawahi kuona hata siku hii, sijawahi kuona. Sijawahi kuona klabu inacheza kwenye ligi namba 6 Afrika eti mdhamini wa juu ni mwingine na wa chini naye ni mwingine. Na usikute hata hapo au sijui kina Puma, sijui kina Nike hawajawadhamini hata hao. Ni wao tu wameangalia jezi huko sokoni wamenunua ndio wanatumia kama kiti zao za msimu. Umeona? Though kama vile TFF inavyoangalia sijui viwanja nini, iangalie pia na kwenye jezi. Umeona, kwa maana ya sare, kwa sababu unajua sare ni miongoni mwa vile ambavyo vinatambulisha timu uwanjani. Umeona? Sasa Ken Gold wao mdhamini wao wa juu ni mwingine na wa chini ni mwingine. Na hatujakagua vizuri socks, pengine hatujapata jezi za socks, hatujapata picha za socks. Unaweza kukuta socks na zenyewe ni mdhamini wao ni mwingine pia. Umeona?
Usiseme hivyo bwana. Nadhani uliangalia mechi ya Taifa Stars na Guinea. Ile jezi aliyovaa Alisali ni si jezi ambayo anavaa wachezaji ndani.
Of course ndio. Ndio. Iko sio jezi ya goalkeeper. Yeah. Kwa hiyo unaona yani kuna in one way or another, kwa kuna vitu vidogo vidogo pia ambavyo vinaweza vika distract player. Kwa maana yake ni kwa maana yangu nini? Ukiangalia timu kama Ken Gold namna ilivyo, kama mnaweza kuvaa jezi tofauti, sasa kwa nini msifungwe na mkashuka daraja? Kwa hiyo vitu vyote vinawezekana kwao. Maana yake unaweza ukasema vile hawakujipanga wao kuja ligi kuu sijui. Ndio nimezungumza kitu kimoja kizuri sana. Ken Gold mpaka ndio walikuwa ni mabingwa wa championship. Mimi naamini wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania wenye asili ya Kitanzania, mpira wao na wale ambao wanacheza championship wanatofautiana kidogo sana. Wachezaji wengi sana wao hususan wanaocheza timu za madaraja ya kawaida wanatofautiana kidogo sana, kidogo sana. Umeona? Sasa Ken Gold ile notion ya kusema timu nzima iondoke alafu mnaleta watu wapya, kochi mpya, sijui benchi la ufundi jipya, ndo end of the day mnatengeneza matokeo ambayo mnayapata sasa hivi. Umeona? Kwa sababu mimi naamini timu ambayo ilikuwa compact kwa zaidi ya mwaka mmoja ikija kupanda ligi kuu, hiyo timu inaweza kucompete kabisa na timu za madaraja yao.
Yeah.
Umeona?
Maana ni kwamba ukajaribu tu kuongeza wachezaji wachache sana.
Yes, unaongeza quality na experience kidogo kwenye maeneo fulani ambayo pengine uliona huko championship ulikuwa unayumba. Ken Gold aliongoza kufunga kwa ufungaji wa mabao.
Ken Gold waliongoza kwa kutokuruhusu mabao mengi championship, umeona. Sasa angalia ndio hiyo hiyo Ken Gold ambao walikuwa mabingwa wa championship, wanakuja huku wanatimua wachezaji wote, mnaanza mechi mbili mnakumbana na vichapo, umeona. Timu zinatakiwa zijue ligi kuu sio pa kujitafuta. Ligi kuu unatakiwa umejipata ndio uje upambane. Ukijitafuta huko umeyakanyaga, umeona. Kwa sababu wakati wanajitafuta kuna watu wenzako wa mahesabu wanasema biashara asubuhi. Kuna timu zinajua kabisa deo mzunguko wa pili ukianza itakuwa na kazi ngumu sana ya kufanya. Kwa hiyo anafanyaje sasa? Mtu labda anahakika nikipata pointi 35 sisi sitaweza kushuka daraja, si ndio? Huu mzunguko wa kwanza wakati hizi timu kuna timu zinajitafuta zinazembea zembea, mimi nichukue kwanza pointi kama 25 hivi kwenda 30 nizikamate hizo. Nikizikamata hizo mzunguko wa pili na relax, na kwa sababu mimi malengo yangu si nisishuke daraja, nakuwa na relax. Sasa wewe wakati wewe unajitafuta wenzako ndo wanachukulia pointi kwako. Wakati wewe ndo unapambana ujipate sasa na wewe utafute pointi kwao, wenzako wanacheza relaxing game, maana yake mtu anakuja kwako anatafuta sare. Kwa hiyo anaweza kucheza vyovyote vile. Anaweza kuweka hata mabeki wa 8 ili tu apate sare na wewe. Wakati wewe mwenzio anatafuta sare, wewe unataka pointi 3 ili zikuboost usogee usishuke daraja. Unaanza kukutana mambo ya ugumu. Hii kitu kiliwakuta Mtibwa Sugar last season. Mtibwa Sugar mpaka anashuka misimu mitatu nyuma, walikuwa wanacheza playoff kwa mazoea hayo hayo. Ligi inaanza wanacheza ovyo ovyo, wanagawa point kwa watu. Mzunguko wa pili ukianza sasa wanaamua kuwa serious, ndio wanakutana na timu ambazo sasa zenyewe na zenyewe zinataka pointi moja kwao. Umeona? Kwa hiyo unajikuta mazingira ya wewe kupata pointi 3 kwa hiyo timu yanakuwa magumu, timu inakuta ina struggle, ndio inakuwa na maisha magumu. Though kwangu mimi I think Fountain Gate pia ni miongoni mwa timu ambazo pengine zinaweza kutupa surprise, kwa sababu niliangalia game ya Fountain Gate na Namungo, niliangalia game ya jana yenyewe namna walivyocheza. Yule striker wao ambaye amesajiliwa kutoka Zanzibar, yule ambaye yuko pale Fountain Gate sasa na mabao mawili, umeona. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo pengine inaweza katu surprise kwa msimu huu, kwa sababu mimi sikutegemea kabisa kama Fountain Gate wanaweza kucheza hivi hata kwenye hizi mechi za awali. Na nimejaribu kuangalia ratiba yao kwenye mechi 5 zinazofuata, wacheza na timu ambazo ni madaraja yao tu yale yale, wanaweza kuzifunga hizo timu, umeona. Kwa sababu kwenye mechi 5 zao zinazofuata watacheza na KMC, watacheza na Tabora, watacheza na Tanzania Prisons, yuko wacheza na timu ambazo wao wenyewe wanaweza kuzifunga. Kwa hiyo I think hii wonder performance na confidence walionao sasa hivi pengine inaweza ikaendelea zaidi kwao. Yeah.
Sawa, hizo ni mechi ambazo zimepigwa jana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, Tabora dhidi ya Kagera, lakini pia mechi ambayo itamatika kwa Tabora kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika ardhi ya nyumbani, lakini Fountain Gate dhidi ya Ken Gold, mechi itamatika kwa bao 2-1, Fountain Gate wakifanikiwa kuzibakiza alama zote tatu kwenye ardhi yao ya nyumbani. Sasa kwa kile ambacho kimepigwa jana, nataka nikupe hapa msimamo kidogo tuone mpaka hivi sasa msimamo upoje, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya zile mechi mbili. Anayeongoza kundi ni anayeongoza ligi ni Simba Sports Club ambaye yuko na alama 6 akiwa amecheza mechi mbili lakini pia magoli 7, lakini yupo Singida alama 6 mechi mbili, Fountain Gate mechi 3 alama 6 kama ilivyo kwa Tabora United mechi 3 alama 6, lakini namba 4 yupo, namba 5 yupo Mashujaa amecheza mechi mbili yuko na alama 4. Hizo ndo top 5. Namba 6 yupo Yanga amecheza mechi moja magoli 2 alama 3. Na ukiangalia hapa kuna watu wanasema msimamo pengine unaweza ukabaki hivi hivi. Kwa hiyo watu waendelee ku screenshot pale unapoona timu yako imepanda, make sure una screenshot hiyo, itakusaidia hapo baadaye. Yanga inafahamika amecheza mechi moja na alama 3, lakini kwa hawa waliofungana pointi utofauti wa mabao ndio ambao unamfanya Simba awe pale kileleni. Lakini Azam ambayo ilimaliza nafasi ya pili msimu uliopita tunaiona ipo nafasi ya 11, imecheza mechi moja iko na alama 1, ni sare ambayo ilipata dhidi ya JKT kutoka pale kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Lakini taarifa ambayo tuko nayo hapa pia ni kuhusiana na mechi ambazo zitapigwa leo. Kabla ya kwenda kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kule kwa upande wa Simba lakini Yanga, tutazame mechi ambazo zinapigwa leo tarehe 12. Kutakuwa na mechi mbili, zote zitapigwa wakati mmoja saa 10 viwanja tofauti. Kutakuwa na mechi kati ya Singida Black Stars dhidi ya KMC FC, mechi itapigwa saa 10 kamili jioni, lakini Dodoma Jiji wale Mazabibu kutokea pale Dodoma watacheza dhidi ya Namungo saa 10 kamili jioni katika dimba la Tanzanite Kwaraa pale mkoani Manyara.
Tuanze na hii ya Singida Black Stars dhidi ya KMC. KMC kama ambavyo tunafahamu wote amecheza mechi moja tu dhidi ya Coastal Union na ni mechi ambayo aliweza kutoa,
Alishinda goli 2.
alishinda hii mechi, si ilikuwa sare
KMC alisuluhu 1-1.
1-1.
1-1 na Coast. Ilikuwa mechi ya suluhu ya bao 1-1. Anakwenda kukutana na Singida Black Stars ambaye tayari kwenye ligi ameshacheza mechi mbili na tayari ameshinda mechi zote. Tutarajie mchezo wa aina gani ukizingatia Singida yuko nyumbani na anamwalika KMC?
Kwa namna ambavyo naona hii mechi kwa asilimia kubwa nitaipa Singida Black Stars, kwa sababu tayari Singida ameshacheza mechi mbili za kiushindani, tayari ameshajua ligi, lakini KMC amekaa muda mrefu sana bila kucheza mechi yote ya kimashindano ukiachana na zile mechi za kirafiki ambazo alikuwa anacheza kwenye pre-season. Kwa hiyo kuna namna ambapo KMC no Singida tayari ameshajipata kwa asilimia fulani, lakini pia kwa upande wa KMC kuondoka kwa mtu kama nani Waziri Junior ambao ndo alikuwa mfungaji wao msimu uliopita, naona pia ni pengo kubwa sana kwa timu yao. Kwa hiyo mimi kwa asilimia kubwa nitaipa Singida Black Stars kuweza kushinda, japokuwa ndio wako nyumbani, lakini pia nitawapa nafasi kubwa ya kushinda.
Nafasi kubwa ya kushinda unawapa Singida.
Nawapa Singida kwa sababu tayari wameshashinda game mbili, lakini pia tayari wana ile confidence ya ligi, lakini pia angalia quality ya wachezaji ambao wako nao, ni wachezaji ambao wako level ya juu kabisa kulinganisha na wachezaji ambao wako KMC. Angalia watu kama akina Adebayo, japokuwa hajacheza, lakini ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa kuliko KMC. Kwa hiyo nafasi kubwa mimi naipa Fountain Gate, no, Singida Black Stars kushinda hiyo mechi ya kesho.
Raymond, kwako wewe, kwa namna ambavyo umeiona Singida Black Stars kwenye mechi zake mbili, lakini KMC kwenye mechi moja ambayo alicheza dhidi ya Coastal Union, unautarajia mchezo kuwa wa aina gani kulingana na wachezaji wote wanaounda hivi vikosi vya timu hizi mbili?
Honestly kwangu mimi Singida Black Star, yani KMC kwa Singida Black Star KMC ni mzigo mkubwa sana kwao. Ni mzigo mkubwa sana kwa namna gani? Ukiangalia namna Singida Black Star wanavyocheza, namna wako organized kwa kipindi kwenye hizi mechi mbili za mwanzo, quality walionayo kwenye kikosi ukiangalia na KMC au juu, yani hauoni namna vile KMC watapona labda. Lakini in fact kwenye mpira wa miguu as long as wote tuko 11 anything can happen. Lakini kwangu mimi nategemea mchezo wa upande mmoja. Mchezo wa upande mmoja kwa maana ya Singida Black Star wacheze, alafu KMC wao wawe kama second team. Kwa maana tutapokea, nyinyi mje kutushambulia, sisi tukipokonya tutajibu mashambulizi, umeona. Lakini out of hapo kama ikitokea labda KMC na wao wameamua kufunguka, pengine uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Singida Black Star ni mkubwa zaidi kuliko KMC, kwa sababu unaizungumzia KMC ambao tulizungumza hapa last time imeondokewa na key players kama Awesu Awesu, Waziri Junior, umeona. Lakini angalia replacement walizoweka still bado hazionekani kama zina impact sana kulinganisha na wale waliokuwepo awali, umeona. Kwa hiyo unaona ni pengine ni mzigo mkubwa sana kwao na yani kwa KMC, kwa Singida ni mzigo mkubwa sana, lakini umekuja mapema mno pia. Yaani KMC wakati wanajitafuta ndio unapangiwa Singida huyo hapo wa kwako, umeona. Kwa hiyo ni mapema, ilikuwa ni mapema sana kwa KMC kucheza na Singida Black Stars, lakini no way out, itabidi ucheze naye, upambane naye, tuone namna utakavyotoa, kwa sababu ukiangalia ile mechi ya Coast na KMC, ni KMC walidominate sana mchezo, waliutawala, lakini unaona walikuwa dhaifu sana kwenye eneo la kufunga. Sasa ukicheza na timu kama Singida Black Star ambayo defensive wanaonekana wako vizuri na attacking pia, attacking yao ni nzuri, maanake wanahitaji wewe bora kwenye maeneo yote hayo. Ukipata nafasi wewe unatakiwa uzitumie ufunge, lakini pia unatakiwa uwe solid kwenye defensive, kwa maana wao kwa sababu wana attacking nzuri, wewe unatakiwa uzuie vizuri, umeona. Kwa hiyo ukicheza na timu ambayo maeneo ambayo unaonekana ndio uko dhaifu, wao wako bora kwenye maeneo yote hayo kwako, wewe unatakiwa pengine utie jitihada mara mbili au mara tatu zaidi ya hapo, ili uonekane walau huko Una standard ya kucompete na wao, umeona. Lakini kwa namna wanavyocheza KMC, mimi nawaamini wanaweza wakatuonyesha jambo lolote, japo favorite player yani favorite team ya kushinda mechi obvious hawezi acha kusema kwamba ni Singida Black Star. Yeah.
Sawa, hizo ndizo mechi ambazo zinapigwa leo ya Singida Black Stars, lakini pia KMC FC. Dodoma Jiji dhidi ya Namungo watakuwa hapo Tanzanite Kwaraa saa 10 kamili jioni. Dodoma Jiji hii ni mechi yake ya kwanza. Mechi ya kwanza alicheza na Mashujaa, si ndivyo? Hii ni mechi yake ya pili.
Dodoma Jiji
Mechi ya kwanza alicheza na Mashujaa.
hii ni mechi yake ya tatu.
Ya pili.
Dodoma Jiji mechi ya pili. Ndio, Namungo ni mechi yake ya tatu.
Mechi alizocheza ni mbili Dodoma Jiji.
Yes.
Hii ya tatu.
Sema nimeona
Hii ni mechi yake ya tatu. Nikiangalia kwa mujibu wa msimamo hapa amecheza mechi mbili. Ametoa sare mechi moja, mechi moja amefungwa.
kwa mechi yake ya tatu.
Hii ni mechi yake ya tatu Dodoma Jiji.
Alafu ukiangalia hapo unaona
Dodoma Jiji yes, amecheza na Mashujaa, amefunga goli moja, amecheza na Pamba pia amesuluhu.
Umeona?
ukiangalia pia Tabora naye anacheza kesho kutwa. Tabora hii inakuwa mechi yake ya nne sasa.
Yeah.
Sawa, Dodoma Jiji tumzungumzie Dodoma Jiji ambaye kwanza kabisa kuna hii ya uwanja, anatumia uwanja ambao sio uwanja wake wa nyumbani kiuhalisia, lakini kikanuni ndio uwanja ambao ameuchagua yeye kutumika kama uwanja wake wa nyumbani. Mechi mbili ambazo amecheza na Mashujaa, lakini pia amecheza na Pamba, timu ambayo imepanda daraja lakini ikaweza kumpa Dodoma Jiji kitu cha tofauti, pengine maswali mengi zaidi kuweza kufahamu ni jinsi gani ambavyo anaweza akaifunga na mwisho wa siku akaweza kutoa suluhu. Inakupa tafsiri ya kitu gani kwa upande wa Dodoma Jiji? Kwa sababu ukiangalia iko na wachezaji ambao wako na experience enough, tunawaona wachezaji ambao wako na uwezo wa kufunga kina Waziri Junior na wachezaji wengine wengi, lakini bado ni kama vile wanashindwa sasa kuweza kutikisa nyavu za wapinzani. Kitu gani hasa ambacho kinaisibu Dodoma Jiji kwenye hili?
Nadhani ni kikubwa ambacho nakiona ni mseto wa wachezaji wapya ambao wako Dodoma, lakini tangia mimi nimeanza kuiona Dodoma sijawahi kuona kama labda ni timu ambayo ni tishio labda au ni timu labda ni timu ambayo tu ukiangalia performance yake kubwa zaidi ambayo unaweza kuiona labda ikiwa inacheza na Simba, ikiwa inacheza na Yanga, unaweza kuona performance yake kubwa, lakini ilikuwa tu ni timu ambayo ni very average team, japokuwa ndo wanasemaga ni moja kati ya timu ambazo zinalipa sana wachezaji vizuri na zina wachezaji ambao wana quality nzuri, lakini bado kwangu mimi naona tu ni timu ambayo iko ni timu fulani ya daraja la katikati, kwa sababu rejea hata msimu uliopita na position ambayo walimaliza. Kwa hiyo tunasema tu ni zile mid nini ni timu tu za madaraja ya katikati. Kwa hiyo usiweze yani utegemee kuona surprise kubwa sana kwa Dodoma Jiji, labda wana mpango labda kumaliza labda nafasi ya pili au ya kwanza. Hapana, ni timu tu zile ambazo zipo kimkakati, lakini sio timu kama labda za kusema labda ziko kwa ajili ya ushindani. Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji ni timu ambayo bado inaendelea kujitafuta, kwa sababu ukiangalia kwenye imecheza mechi tatu na hajapata ushindi mpaka sasa hivi. Ni yale yale tu kama ambayo yako kwa Kagera pamoja na hata hiyo pia ya hata hiyo pia Namungo yenyewe ambayo anacheza nayo wamecheza mechi mbili zote wamepoteza.
Amecheza mechi mbili.
Kwa hiyo maana yake kuja kuangalia somehow ni timu ambazo zinafanana zote, hazina matokeo mazuri. Japokuwa Dodoma ana draw, lakini Namungo mechi zote amepoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo zote ni mbovu. Yaani tuseme hapa Kilema na Kiweto ndo wanakutana. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mechi ya ushindani, lakini kwa quality ambayo Fountain Gate wanayo, no, Namungo ambayo wanayo ya mchezaji mmoja mmoja na experience ambayo wanayo, unaweza ukaipa asilimia kubwa sana Namungo kushinda mechi ya kesho kuliko Dodoma Jiji kwa quality ya wachezaji ambao wanao.
Ray, unaungana na Deo kwa upande wa wachezaji ambao wako Namungo kwamba wako na quality kubwa sana ukilinganisha wachezaji ambao wako Dodoma Jiji, na pengine hicho ndicho ambacho kitakwenda kuamua mechi ya leo.
Unajua, bahati mbaya sana sijaangalia mechi zote mbili za Dodoma Jiji, lakini kwangu mimi naamini kwa sababu Dodoma Jiji hawajafunga bao lolote kwenye mechi zao zote mbili. Kwangu mimi naamini atakayetumia nafasi zake vizuri za kuscore Atashinda, lakini mimi naamini Dodoma Jiji inaweza shinda hii mechi kwa sababu gani? Niliangalia game ya Namungo dhidi ya Fountain Gate. Namungo is among of timu ambazo zinacheza ovyo sana kwenye eneo la defense. Ovyo mno. Yaani ile mechi pengine Fountain Gate wangekuwa na ingekuwa sio quality ya Beno Kakolanya kwenye ile mechi husika, pengine Namungo angefunga hata goli 5 labda. Mkono wa kwanza pengine tungeweza kuupata pale kwa Namungo. Walikuwa wanacheza ovyo mno mno. Though pengine wamefanyia maboresho hayo makosa ambayo yalijitokeza kwenye ule mchezo, ukilinganisha kwamba kuna mtu ameongezwa kwenye benchi la ufundi na nini, lakini kwa sasa hivi I think atakayecheza vizuri mchezo leo ndo atashinda, japo mimi Dodoma Jiji nampa nafasi.
Unampa nafasi Dodoma Jiji licha ya kuanza vibaya kwenye mechi zake mbili za kwanza.
Yeah, kwenye yeah. Of course Namungo ameanza vibaya zaidi ya Dodoma Jiji.
Sawa, mechi za leo ndo hizo, lakini sasa tutazame sasa, tuzungumze kwa uchache wake kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imewasili leo nchini Libya tayari kabisa kuweza kuwavaa Al Ahli Tripoli kule nchini Libya kwa ajili ya michezo ama mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua za awali hizi, lakini mzunguko wa pili ambapo mechi hiyo itapigwa tarehe 15 mwezi huu wa 9 saa 2 kamili usiku kule nchini Libya. Simba wameshawasili na siku ya jana tuliweza kuona kikosi kile ambacho kiliweza kutanabaishwa, wachezaji wakiwa wengine wametoka kwenye majukumu ya timu za taifa na kwenda tayari kabisa kuweza kuvaana na hao Al Ahli Tripoli kutokea kule nchini Libya. Kuna ile kauli kwamba Simba wa kwenye mechi za kimataifa ni Simba wa tofauti kabisa na huyu Simba ambaye tunamuona kwenye ligi. Sasa hivi anakwenda kwenye michuano hiyo ya kimataifa akiwa kwa asilimia kubwa kikosi chake kiko na wachezaji wapya. Tutarajie kuendelea kuona ubabe wa Simba kwenye michuano ya kimataifa kulingana na kikosi chake alichonacho, na hilo tunaweza tukaanza kuliona kwenye mechi dhidi ya Al Ahly au nyie hili mnalitazamaje? Kauli ya kwamba Simba wa kimataifa ni Simba wa tofauti, tulishuhudia hilo siku ya Jumapili.
Unajua hiyo kauli ipo tu Simba kimataifa, lakini angalia wakati tunasema Simba wa kimataifa ni tofauti na Simba kwenye ligi, alikuwa na wachezaji wa aina gani? Umeelewa? Sasa hivi Simba ni timu mpya, kwa asilimia kubwa ni timu mpya. Kwa hiyo ni timu ambayo pia na yenyewe inajitafuta, umeelewa? Kwa hiyo tu huwezi kusema kwamba sawa, historia ipo, lakini historia iko kwa ajili ya kuvunjwa. Tuliona hapa Simba alikuwa na historia nzuri kabisa, akaja akacheza na ile Galaxy, akaja akachezea chuma tatu pale Taifa. Wakati huo ndo Simba yani ya moto kabisa. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho ukiangalia kesho kutwa mpinzani ambaye anacheza nayo ni timu ambayo ni imemaliza nafasi ya pili kwenye ligi yao, lakini pia ni timu ambayo imefika nafasi kubwa kwenye michuano ya kimataifa kuliko Simba. Imefika mpaka nusu finali ambayo Simba hajawahi hata kufika hata robo finali, unaelewa? Kwa hiyo bado ukija kuangalia ni kwamba unaweza kuona kama mpinzani ambaye Simba anakutana naye kwenye michuano ya kimataifa ana historia nzuri kuliko Simba. Lakini pia hata wachezaji ambao yeye amewasajili ni wachezaji ambao wana quality, lakini pia wana experience kuliko wachezaji wa Simba. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia Simba ni timu ambayo inajitafuta, japokuwa ligi ya Libya bado haijaanza, wao wanatarajia kuanza Septemba nadhani 25. Kwa hiyo Simba tayari hapa katikati ameshacheza almost karibia mechi 7 hivi zile za pre-season pamoja na za ligi. Kwa hiyo kuna somehow mwalimu wa Simba tayari timu yake ameshaiona kwa namna fulani. Sasa kitu ambacho cha tofauti tu ni kwamba unaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji ambao wana quality ya tofauti na timu yako wewe. Sasa unapokuwa na wachezaji ambao wana quality tofauti na timu yako wewe, kwamba wana uwezo wa kufanya maamuzi kwenye zile sehemu ambazo nyinyi labda mnazichukulia poa. Tunarejea pale pale kwenye timu kama Fountain Gate ambayo tumezungumza hapa. Japokuwa haijaunganika, lakini ina wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi kwenye yale maeneo husika. Kwa hiyo kwa timu kama Simba unapoenda kucheza ugenini, hakikisha tu kwamba usifungwe magoli mengi. Kama unafungwa basi fungwa goli moja, au unaenda katafute draw, au kama kuna probability ya kupata ushindi Tafuta ushindi, tengeneza nafasi labda tano, funga nafasi mbili au tatu, lakini ukienda kule ukatengeneza nafasi tano alafu ukafunga goli moja, ukitegemea kwamba utakuja kushinda kwa Mkapa, kwa sababu labda kwa tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu, mambo yanabadilika. You never know, siku mmeamka asubuhi wachezaji hawako katika hali nzuri, mkaja mkafungwa. Kwa hiyo Simba inatakiwa wahakikishe wanapocheza kwenye hiyo mechi ya ugenini wahakikishe kwamba hawaruhusu kufungwa magoli mengi. Kama kuna probability ya kushinda hiyo mechi, wahakikishe hiyo mechi wanaimalizia kabisa huko ugenini, lakini sio kwa kufungwa idadi kubwa magoli. Ukifungwa idadi kubwa magoli ukija huku Waarabu tunajua tabia zao zilivyo. Akija hapa Taifa dakika 5 amejiangusha dakika 5, kafanya Waarabu kutafuta draw ni swala la kwa ya.
Ya kujiangusha angusha. Hiyo kwa hiyo hizo ni plani zinawezekana kwao bwana.
Lakini sisi je, tuna uwezo wa kutafuta draw tukiwa nyumbani tukiwa ugenini? Hiyo swala ni gumu, ni gumu sana. Kwa hiyo kwa Simba tu ni kwamba kuhakikisha mechi ya ugenini ambao wanaenda kuanza kesho kutwa wasiruhusu idadi kubwa ya magoli, kwa sababu ukiruhusu idadi kubwa ya magoli kwenye mechi ya nyumbani itakuhukumu zaidi. Kwanza utaingia na pressure, lakini pia wewe muda huo unatafuta magoli ukashambulie. Kumbuka naye pia naye anaweza akaja kutena akashambulia kwa counter attack, huo unaweza kumzuia, huo uwezo huna. Kwa hiyo ni namna tu vile Simba anatakiwa ajipange tu kwenye hii mechi ya kwanza ya ugenini.
Raymond, wewe unaona Simba inapaswa kujipanga vipi kukabiliana na Al Ahly Tripoli ndani ya pitch?
In fact kuna vitu viwili inatakiwa wavijue. Alafu cha tatu kinakuja kama cha nyongeza. Mimi ndo naamini hivyo. Ikitokea timu yetu inaenda kucheza mashindano ya international. Kitu cha kwanza unaenda ugenini, tafuta ushindi. Kama unaamini ushindi haiwezekani, tafuta sare. Kama ukiona sare pia haiwezekani au sare imeshinda kabisa, nenda kwenye kitu cha tatu sasa. Fungwa magoli machache. Fungwa goli moja, tulia. Yaani fungwa goli ambalo mkija nyumbani wewe unaweza kupambana naye ukalirudisha lile goli. Umeona? Lakini yakishindikana yote matatu, kitu cha nne ndio kinafuata sasa ni kutoka, kuondolewa kwenye hayo mashindano. Umeona? Lakini kwangu mimi unajua nilikuwa naangalia baadhi hapa ya kikosi cha hao Al Ahly Tripoli. Ukiangalia sio kama ni timu ya kawaida bana. Wachezaji wao wengi wa kigeni wanaitwa kwenye timu ya taifa wanaitwa. Umeona? Kwa sababu najaribu kuangalia wana wachezaji kadhaa kutoka Angola wanaitwa timu ya taifa, wachezaji kutoka Tunisia wanaitwa timu ya taifa. Na Tunisia tunaifahamu ni miongoni mwa giant nation kwenye football hapa Afrika. Umeona? Wachezaji wao wengi wanacheza Europe, lakini kuna wachezaji wao wanaitwa. Umeona? Na sio tu kuitwa, anapata lao dakika za kucheza. Umeona? Kwa hiyo lakini ukiangalia ukiondoa hizo siku kuitwa timu ya taifa au nini, wachezaji wao wengi walionao wanaitwa wanacheza timu za taifa na wanapata dakika, lakini wana experience kwenye mashindano ya Afrika. Umeona? Kwa sababu ukiangalia kwenye eneo lao la attacking wana mchezaji anaitwa Mabululu na ametoka Al Ittihad. Nafikiri ndio mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi chao wao. Lakini anaitwa timu ya taifa ya Angola na anaanza. Na kwenye hizi mechi za kufuzu AFCON amecheza mechi mbili na amefunga bao moja. Umeona? Yaani ndo striker kutegemewa wa Angola. Kwa hiyo ukiangalia taifa kama Angola wana striker kutegemea kutoka Al Tripoli, maana yake ni kwamba timu ya Simba inatakiwa backline yao iwe inamwangalia pia huyu mchezaji kwa jicho lingine. Sio mchezaji wa kuchukuliwa kawaida, anaweza kufanya lolote lile muda wowote. Umeona? Lakini ukiondoa hilo, wachezaji wengine ambao wametoka Wydad, yaani wachezaji wao wengi wametoka zile timu ambazo kucheza mashindano ya Afrika kwao ni kawaida, japo na wenyewe wanaonekana wana maingizo mapya mengi. Kwa hiyo hayo maingizo mapya mengi yanakuwa affected kwa namna gani, kwa namna moja ama nyingine na Simba. Simba wana maingizo mapya mengi ambayo wengi wao hawana uzoefu kabisa na kucheza mashindano ya Afrika. Kwa mfano, mchezaji kama Deborah Fernandez ndo for the first time anacheza mashindano ya Afrika kwa mara ya kwanza. Umeona? Sina uhakika sana na Janchazi. Sina uhakika kama timu kutoka ilikuwa inacheza mashindano ya Afrika. Umeona? Kwa angalia wachezaji walionunuliwa msimu huu Simba, wachezaji ambao wamewahi cheza mashindano ya Afrika walau mara moja mara mbili. Ni yule mchezaji ambaye ametoka Lupopo, aliyecheza timu moja na Boka na kuna mchezaji ambaye ametoka ASEC Mimosas msimu huu hapana. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wao wengi hawajawahi cheza kabisa haya mashindano. Though unaenda kucheza na timu ambayo na yenyewe ni ngeni kama wewe, lakini wao wachezaji wao wengi wamewahi cheza haya mashindano na kufika hatua za mbali. Umeona? Though Simba manake as long as wanaenda kucheza ugenini na taarifa zilizopo ni kwamba jamaa wameruhusiwa na CAF kuingiza mashabiki wote kwa maana ya uwanja wao kuwa full house.
Na huo uwanja unaenda kucheza unaingiza mashabiki 60,000. Kwa hiyo kama anaingia mashabiki 60,000, wachezaji wako ambao pengine Simba naamini watakuwa na wachezaji watano sita kwenye kikosi cha kwanza ambao so experienced player kwenye haya mashindano ya Afrika, si ndio? Kwa hiyo maana yake Simba wanahitaji kujichunga zaidi, walau wapate hata sare. Na kama watafungwa wasiruhusu basi wafungwe, wasiruhusu magoli zaidi ya moja. Wafungwe tu bao moja itosha kusema inatosha, tutarudi nyumbani kwetu sisi ambako wale mashabiki 60,000 wa kule watakuwa wa kwetu sisi, kwa sababu na uwanja pia watakaocheza Simba unaingiza mashabiki 60,000. Kuona namna gani sasa wanaweza wakatumia namna moja au nyingine kufuzu. Lakini jambo jingine ambalo pengine sinaweza nikawashauri Simba, ikitokea wameshindwa kufuzu kwenye hii hatua, wasijione kwamba project yao imefeli. Still bado waendelee kukomalia na project yao. Lakini kwangu mimi naamini Simba wanaweza kupata chochote kule. Yeah.
Kwa mantiki hiyo, ukiangalia namna ushiriki wa Al Ahly na Simba hivi karibuni kwenye michuano ya kimataifa, Simba anakwenda ugenini, lakini pengine yeye ndio ambaye ameenda mara nyingi zaidi ukilinganisha na Al Ahly. Niko sawa?
Tripoli amefika nusu finali.
Yaani ile inamaanisha ile appearance.
Yaani unajua kwa michuano ya Afrika mpinzani wa Simba ana mafanikio makubwa kuliko Simba.
Ukiacha mafanikio, tuzungumzie hivi karibuni. Al Ahly ameenda mara nyingi sana, ameapia mara nyingi sana kwenye michuano ya kimataifa ukilinganisha na Simba.
Yeah,
Kwa maana ya kufika robo finali au kufika kwenye hatua za juu zaidi. Hey, in fact yes, sio kufika hatua za juu, kufika ile mara kwa mara.
Mara kwa mara, nataka ile appearance mara kwa mara
Yes. Kufika kwa pia wote wanaapia mara kwa mara. Lakini issue ni pia out of kwa pia unafika hata group stage. Simba hapo ndo anamzidi kwa miaka hivi karibuni, Simba ndo anamzidi Al Ahly Tripoli.
lakini Al Ahly Tripoli akifika group stage aishii pale, anaenda mbele zaidi kuliko Simba alipofikia.
Kwa tafsiri hiyo sawa.
Kwa maana yake kiuhalisia Al Ahly Tripoli ana uzoefu mkubwa kuliko Simba.
Sawa, mimi ilikuwa swali langu ni hapo, nani ambaye amejitokeza mara nyingi zaidi na amefika mara nyingi zaidi kwenye hizi hatua, labda kama ni nusu ni nini. Kumbukeni hapa tunaongelea pia ni kombe la shirikisho, lakini mimi nimeiweka iwe general tu, yani iwe kwa general kwamba ni michuano ya kimataifa. Haya, sawa, tumesema Simba anatokea mara nyingi, lakini Al Ahly yuko na mafanikio makubwa kuliko Simba. Mechi hii Simba yuko ugenini licha ya kwamba ametokea mara nyingi zaidi kwenye michuano ya kimataifa miaka ya hivi karibuni. Tunamwona Simba anaingia kama timu ya pili kwenye mechi hii.
Of course yes.
Kwa ukilinganisha mafanikio ya hizi timu mbili, Simba anaingia kama timu ya pili kwa sababu kikosi ambacho yuko nacho, labda tu historia inaweza kuwa inambeba kwa sababu yeye ameshiriki mara nyingi, lakini kwa quality ya wachezaji ambao Al Ahly Tripoli wanao, unaweza kuona bado Simba anaingia kama underdog. Yeah.
Na wewe Ray?
Of course.
Why?
Kwangu mimi ndio. Al Ahly Tripoli wako as long as wako nyumbani una mashabiki 60,000, kwa nini timu ya pili isiingie kama underdog sasa? Umeona? And tuko nyumbani, ukipima hata uwezo wa wachezaji mmoja mmoja kwa maana ya thamani ya kikosi, kwa sababu thamani ndio inatengenezwa na performance. Umeona? Thamani ya kikosi Al Ahly Tripoli amewacha mbali sana Simba, kwa sababu hawa jamaa wana mchezaji mmoja na thamani ya dola milioni 1.1. Dola milioni 1.1 kwa wachezaji wetu wa timu zetu za hapa ndani, sio Simba Yanga, unaweza kukusanya hata wachezaji watano. Watano sita ndo ukapata hiyo thamani, umeona? Lakini in fact hayo yote unaweza ukaingia kama underdog na ukashinda mechi, umeona? Inawezekana. Tuingie kama second team na tunaenda tunashinda mechi, umeona? Au unaweza amua usiingie kama second team na ukaenda ukapigwa mechi vile vile, umeona? Kwa hiyo kwa mazingira yalivyo, of course Al Ahly lazima anaingia kama timu ya kwanza, lakini inatakiwa tujue pia hawa Al Ahly Tripoli walitoa majirani zetu wahamiaji ya Zanzibar, ambao wao waliamua kwenda walijitupa huko huko wote. Mechi zao zote walipiga kule kule Libya. Umeona? Walifunga mabao 5 kwa jumla mabao 5-1. Umeona? Ndio ukiangalia, sitaki kuitumia hii mechi kama kipimo sana kwa sababu sikuiangalia pia, sikuona energy walioitumia Al Ahly Tripoli kuifunga Uhamiaji. Lakini kwa namna moja ama nyingine ukipima kwa matokeo hayo, kama Uhamiaji anaweza kupata goli kwa Al Ahly Tripoli, Simba why not? Why not Simba? Hey.
Mechi mbili alifungwa goli 5.
Yes, siku 5-1. Na mechi ambayo Al Ahly Tripoli aliruhusu goli ni inahesabika kama ni mechi ya nyumbani. Kwa sababu mechi ya pili ndo walishinda bao moja kwa walishinda bao moja, bao 3-1 wakiwa kama ikiwa counted kama mechi yao ya nyumbani, umeona?
Kwa kama Uhamiaji amepata bao dhidi ya Tripoli, why not Simba? Sisemi kwamba ndio Simba ataenda kuscore mabao mengi kwa sababu approach ya mchezo pia inatofautiana kulingana na opponent unaenda kucheza naye, umeona? Lakini in fact Simba ana uwezo wa kuscore hata akiwa huko ugenini.
Na akifungwa Simba sio jambo la kushangaza. Ikatokea Simba amefungwa.
Kufungwa sio jambo la kushangaza, kutolewa sasa ndio itakuwa issue, habari nyingine, kwa sababu kuna kufungwa kwenye hizi round na kuondolewa. Unaweza akafungwa, amefungwa moja, amefungwa mbili, mtu akaja hapa akachukua chuma sita. Si alikuja yule nani msimu amechukua chuma saba hapa. Oloya akachukua chuma saba, sio akaja Jenda Malini akachukua chuma nne pale kwa Mkapa. Alikuja Galaxy msimu huu akachukua chuma sita, si ndio? Kwa hiyo unaweza shinda kwako, ukija nyumbani sasa unachukua za ujazo unaondolewa. Kwa kufungwa kwangu mimi haitakuwa jambo la kushangaza, lakini kuondolewa sasa Simba labda ndio itakuwa jambo jingine labda. Yeah.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili kule Libya kwa ajili ya kuweza kuvaana na Al Ahly Tripoli kwenye mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo itapigwa tarehe 15 mwezi wa 9 mishale ya saa 2 kamili usiku. Yanga nao wamewasili kule Ethiopia kuwavaa CBE katika mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakumbuka Yanga walianza kucheza kwanza na Vital O na wakaweza kuwaondosha kwenye michuano hiyo hatua za mapema zaidi na wakafanikiwa kwenda kukutana na CBE. Kwa upande wa Simba jana tuliona squad yao, lakini kwa upande wa Yanga wao magolikipa ni Diarra, Abdultwalib Msheri, lakini pia Abubakari Khomein, na kwa upande wa defenders ni Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Boka Isaka, Kwasi Watoula, lakini pia Azizi Andambwile. Kwa upande wa viungo ni Mudathiri Yahya, Salumu Abubakari Shoboy, Duke Abuya, Max Nzengeli, Dennis Nkane, Clatous Chama, Shekhan Hamisi, Khalid Aucho, Jonas Mkude, Stefan Aziziki na Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa washambuliaji yuko Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke pamoja na Kenneth Musonda. Hicho ndicho kikosi ambacho kimesafiri na Yanga kuelekea kule nchini Ethiopia. Nyota ambaye anakosekana hapa ni Kibabage, au kuna mwingine? Kibabage hayupo, amefiwa na babake mzazi kule jijini Dodoma. Kwa hiyo ndo maana hajajumuishwa hapa kwenye kikosi ambacho kinaondoka ama tayari kimeshawasili kule nchini Ethiopia. Kwa mzani wa CBE pamoja na Yanga, mechi itapigwa tarehe 14 Jumamosi saa 9 alasiri. CBE na Yanga ukiwaweka kwenye mzani kwa current performance ya Yanga na wanakwenda kukutana na CBE. Wanasema kwenye hii michuano hakuna mkubwa wala mdogo. Lakini kwa asilimia kubwa hapa Yanga yuko na asilimia kubwa ya kwenda kwenye hatua inayofuata.
Yeah, japokuwa wote ni mabingwa wa ligi tofauti, lakini sijawahi kuona CBE wakiwa wanacheza, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia sana
Mfano mzuri wa CBE leo ni timu ya taifa ya Ethiopia.
namna gani ambavyo wanacheza.
Wana wachezaji wengi pia kwenye timu ya taifa.
Yeah, lakini sasa ni ngumu kuchukua reference ya timu ya taifa ya Ethiopia na USCB ni ngumu kwa sababu mimi sijaona namna wakiwa wanacheza, lakini nitaizungumzia zaidi Yanga namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mimi naweza nikawapa Yanga ushindi kwa sababu msimu uliopita na ule uliopita Yanga ndio timu ambayo ilishinda mechi nyingi zaidi wakiwa ugenini. Walishinda wakiwa na APR, waliwafunga Marumo Gallants, waliwafunga TP Mazembe nyumbani, wakaja wakafunga wale nini USM Alger nyumbani. Lakini kwa hiyo Yanga wamekuwa na ile tabia ya kushinda ugenini, lakini pia wanakuwa na confidence zaidi wakiwa wako ugenini. Namna ambavyo Yanga wanacheza wakiwa ugenini, wakiwa nyumbani, haina tofauti sana. Kwa hiyo namna ambavyo Yanga watacheza na hii CBE ni vile vile tu kama ambavyo wanacheza wakiwa kwa Mkapa, wana relax, wanacheza mpira wa pasi. Na ukiangalia kikosi cha Yanga, quality ya wachezaji ambao kwenye kikosi cha Yanga na wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi muda wote. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mimi nawapa Yanga ushindi kwenye hizi mechi zote mbili. Yeah.
Raymond, kwako CBE dhidi ya Yanga kwenye ardhi yao ya nyumbani. Umesema tuchukue reference ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji au wachezaji wengi wanaounda timu ya taifa ya Ethiopia na tumewaona kwenye michuano ya AFCON. Ni wachezaji ambao Wanaonekana wako na energy ya kutosha na wako na energy ambayo inawaruhusu wao kukimbia ama zile one against one. Wako na energy ya kutosha, wanaweza kukuofa kile kitu, yani energy ile ile tangu dakika ya kwanza mpaka dakika za mwisho za mchezo. Tutarajie kuona mchezo wa aina gani wanaokwenda kukutana na Yanga ambao nao si haba, wako na hiyo energy, lakini pia one against one pia wanaziweza vizuri sana.
Kwanza sorry kama nitarudisha nyuma kidogo kabla ya kuingia mechi ya Yanga nilikuwa naangalia hapa Al Ahli Tripoli ni takwimu zao kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye hizi game za CAF Confederation Cup wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani wamecheza mechi 15. Wameshinda mechi 6 peke yake. Kwa hiyo wana wastani tu wa asilimia 40 ya kushinda mechi. Umeona? Na wakiwa away wamecheza mechi 15, wameshinda mechi 2 peke yake. Kwa hiyo kama mpira wakati mwingine una follow historia, Simba wanaweza wakafanya jambo hapa. Yeah. Kwa ukirejea kwa Yanga, unajua sometimes issue sio tu kuwa bingwa kwenye nchi yako. Issue nchi yako kisoka iko wapi? Iko ndio kitu ambacho I think Deo amejaribu kugusia wakati anaizungumzia Yanga na CBE, umeona? Vitalo ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilifunga mabao machache zaidi msimu ulioisha, magoli 11 kwenye mechi 30 kwenye ligi yao. Lakini miongoni mwa vilabu ambavyo vilifunga mabao mengi zaidi kwenye ligi yao, mabao 57 kwenye mechi 30. Wamekuja kucheza na Yanga hawakupata hata goli moja, wamepigwa 10-0 hapa. Umeona? Kwa hiyo sometimes issue sio kuwa bingwa, issue uko bingwa kwenye nchi gani? Hiyo nchi yenyewe kisoka mimi naamini ukimchukua kwa mfano Tanzania sisi bingwa anaweza kuwa na mabao mengi, ana pointi nyingi, amefunga mabao machache, lakini ukimpeleka kwenye nchi nyingine akacheza na bingwa wa kule, obviously huwa atakuwa ni underdog sana. Sio tu underdog, ni underdog sana. Umeona? The same to zinapokutana hizi timu za ukanda wa Afrika Mashariki kucheza na timu za Tanzania, it's either Simba au Yanga. Unaweza ukawa bingwa kwako, lakini unaenda kucheza na timu ambayo competition yake uwanjani iko very perfect kulinganisha na wewe. Umeona? Japo sisemi kwamba Yanga anaweza mtoa CBE moja kwa moja, lakini kama Yanga ana possibility ya kushinda kwenye hizi mechi zote mbili, kwa maana possibility ya kufuzu, basi pengine Yanga ana zaidi ya asilimia 80 ya kufuzu ukilinganisha na CBE, kwa sababu hatujaona CBE kama anavyosema Deo, lakini hata kuchukua reference ya timu ya taifa namna inavyocheza na namna ukikompare na nafasi wanazotengeneza, nafasi wanazomisi, yani kwenye yale maeneo muhimu, namna wanavyozuia na nini, hauioni. Lakini pia hata ukiangalia CBE ama alivyocheza na wale wa Waganda, City Vita ni Sports Club Villa. Umeona? Walishinda ugenini wakaenda kusuluhu nyumbani kwao, lakini unaizungumzia Villa ambayo na yenyewe kwenye soka hauwezi linganisha na Yanga, hauwezi linganisha na Simba kwa vilabu vyetu vya hapa ndani. Bado still tumewacha mbali sana. Umeona, though kitu ambacho pengine Yanga wanatakiwa wao waende kwa umakini zaidi wakiangalia CBE ni kwamba CBE wanaweza kuscore kwenye kila mchezo waliocheza. Wamelidhihirisha hilo kwenye ligi yao, ukilinganisha idadi ya mabao ukigawanya na mechi, unaona wanaweza kuscore kwenye kila mchezo. The same kwenye mechi za hatua ya awali wamecheza na Sports Club Villa kwenye mechi mbili wamescore mabao matatu. Umeona? Kwa hiyo unaona wanaweza kuscore kwenye kila mechi. Umeona? Kwa hiyo Yanga anatakiwa aende na tension hiyo kwamba wanacheza na timu ambayo ina uwezo wa kufunga kwenye kila mchezo. Umeona? Kwa hiyo ukienda na tension ya kwamba tunacheza na timu ambayo ina uwezo wa kufunga kwenye kila mchezo, maana yake defensive wise utakuwa na nidhamu pia kwenye eneo lako la defensive. Umeona? Vinginevyo pengine linaweza likakuta aibu. Unajua kuna timu ikikufunga it's fine, lakini kuna timu ikikufunga ni aibu. Umeona? Yaani kama vile Azam, unajua Azam wameondolewa na APR. Sio tu kuondolewa, ni aibu pia wao kuondolewa na APR. The same tu kwa timu, kwa klabu kama Yanga kuondolewa na CBE itakuwa ni aibu kwa klabu kama Yanga. Yeah.
Sawa. Kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Simba tunahitimisha hivyo, lakini pia mechi ambazo zimepigwa jana na mechi ambazo zitapigwa leo tunahitimisha hivyo. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa ni time ya Global Roundup.
Ball, it's Shabalala! Goal! Bafana Bafana! Drogba! They've pulled the rabbit out of the hat again! And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Lionel Messi. Messi's here! Oh!
Santa Fe has just pitched up in heaven.
Tumerejea tena, ni time ya Global Roundup na moja kwa moja mtupitishe kwenye kile ambacho kinaendelea huko barani Ulaya.
Unajua kuna taarifa I say mpira sometimes kwenye mikataba ya kuuziana wachezaji, timu inayouza mchezaji inatakiwa iwe serious sana. Dortmund kwa mfano, Dortmund wameongezewa hela na Barcelona kwa ajili ya usajili wa Ousmane Dembele akiwa PSG. Wameongezewaje hela? Mkataba wa Dortmund kumuuza Ousmane Dembele Barcelona, walikuwa wanasema kila akifunga kwenye timu ya taifa, akifika idadi fulani ya mabao inatakiwa Barcelona atoe hela wawape Dortmund. Kwa last week, wiki hii of course last match Dembele amefunga na kuassist. Kwa Barcelona ametoa tena hela mfukoni amewapa Dortmund.
Du.
Na mchezaji sio wa kwao tena, Barcelona wenyewe washamuuza kwenda PSG, lakini wao ndo wanapigika.
Mkula mafao kama pension.
Yes, umeona. Kuna taarifa pia zinazungumzia bwana Brazil na wachezaji wao. Najua jana ndio alizungumzia issue ya CAF kuongea kwamba wachezaji wa Kibrazil hataki wacheze Uingereza na nini, lakini sasa hizi inaonekana kama Brazil wanamshushia maneno Vinicius Junior. Yaani wanamwangalia Vinicius kama ndo top player kwenye timu yao. Lakini namna kitu anachokifanya uwanjani hawakioni. Hawaoni kama anatoa mchango sawa sawa na akiwa anaitumikia Real Madrid. Umeona though wamemshukia wachezaji Brazil wenyewe, umeona, na pengine Brazil wanamtaka kocha abadilishwe kuelekea World Cup 2026. Kulikuwa na tetesi Carlo Ancelotti ataifundisha Brazil 2026, lakini Ancelotti mwenyewe anaonekana kwamba anaipenda zaidi Madrid, bado anapenda kufundisha klabu kuliko timu ya taifa. Na hata akifundisha timu ya taifa, yeye priority yake pia akafundisha timu yake ya taifa kwa maana ya Italy, kwa sababu Ancelotti ni Muitaliano. Anatamani aende akafundisha Italy rather than Brazil. Umeona? Bwana Martin Odegaard ataukosa mchezo wa Jumapili kwa ajili ya majeraha. Tumeona mguu wake umevimba kabisa. Na hii sasa nataka niwagusie tu watu wa majamvi. Muue Arsenal mapema sana. Muue Arsenal vibaya mno. Unajua Arsenal watamisi almost wachezaji watatu mpaka wanne kwenye eneo la kiungo. Kuna kiungo wao mpya amenunua Merino, ameumia, anakaa nje kwa miezi mitatu, ameumia mazoezini. Hakucheza hata mechi moja. Lakini Thomas Partey yuko majeraha. Martin Odegaard the same, yuko majeraha. Kwa hiyo angalia ile wachezaji ambao wanatengeneza fundamental ya midfielder ya Arsenal wote wako majeraha. Kwa hiyo tunategemea ile kiungo ya Arsenal itakuwa nyepesi mno, itapwaya mno.
Watu wako nje.
Alafu sisi Spurs tutajipigia tu pale.
Unajua umezungumzia habari ya Vinicius kutegemewa na Brazil. Unajua hiki ni kichekesho sana. Wakati Neymar akiwa na miaka 23 tayari alikuwa ameshacheza timu ya Brazil na amefunga magoli 46. Sio hivyo?
Yeah, of course.
Vinicius sasa hivi ana miaka ya 20 na ngapi? 24. Ana magoli 5.
Hey, of course. Ndio maana tunasema ndio. Mpira kuna point umefika.
Rodri ana magoli 23, ana miaka 23, ana magoli 7. Kwa unaweza kuona kwamba Brazil kumtegemea Vinicius ni kama vile wanapoteza muda tu. Wajaribu kuwategemea wachezaji wengine, japokuwa ni mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa, lakini kwenye timu ya taifa bado hana huo msaada.
Sawa, tumemaliza, si ndio?
Yeah.
Sawa, tumehitimisha hivyo. Asante sana kwa kweli ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tumefika tamati. Nikukumbushe tu kwamba ligi kuu soka Tanzania bara itaendelea leo kwa michezo miwili, Dodoma Jiji dhidi ya Namungo 10 kamili jioni, lakini Singida Black Stars dhidi ya KMC. Mechi itapigwa pia saa 10 kamili jioni. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea kipindi hiki, naitwa Sofia Mwilao, nilikuwa na wenzangu wachambuzi Raymond Patrick pamoja na Deodat Nyelusi Mtonya. Asante sana, uwe na mchana mwema.